Kama sio
53 mstari wa 6. Mungu alichukua maovu yetu yote akaweka kwake Yesu Kristo. Lakini leo akitazama duniani, kila mtu na dini yake, kila mtu na njia yake. Basi sasa haya yote Yesu alifanya kwa ajili yetu, wanadamu hawaoni hayo.
Haya yanatendeka ni kwa ajili yako.
Oh.
Mimi sijahubiri sawasawa, nimehubiri pesa
Tafakari yale mateso, tafakari ile damu iliyomwagika wakati anapigwa mkuki katika ubavu. Maandiko inasema maji ikamwagika.
Mimi sijakemea usherati kanisani, mimi sijajali wanaohitaji, nitaenda wapi Baba?
Mwanaume amekubali mateso kwa ajili yetu, lakini leo umoja hakuna duniani. Makanisa zimebaki kama vyama vya ulimwengu. Vita juu ya makanisa, vita juu ya washirika, kila mtu akuwe kiongozi, anajiona ako vizuri. Tafakari yale mateso, tafakari yale mateso, ule msimari, huyo mwanaume anapigwa kwa mbao kwa ajili yako nawe tupate kuokolewa. Lakini leo nini kiko ndani ya kanisa? Watu wataki kuonywa, watu wanafuata miujiza.
Mimi kama mama wa Kenya,
Huyu mwanaume analia, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha?
mimi nimekosa
Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha?
sana Baba, mimi ninarudi Baba
Amevumilia ili upate wokovu.
mbele zako
Everyone prepare, Messiah is coming.
uliyeniumba mimi. Mimi sijafunza watoto wangu njia sawa, ni mimi
Watu wameamini dini zao kuliko kumwamini Yesu Kristo.
Baba,
Watu wameogopa wachungaji wao kuliko kumwogopa Yesu Kristo.
wangu imekuwa mati, ninakunywa mbele zako
Dhambi imetawala kanisa,
kwako Masia wangu.
dhambi imetawala wachungaji. Injili ya pesa, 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 kila wakati pesa, pesa, pesa. Kanisa imekuwa kama chama. Nguvu za miujiza hakuna. Wachungaji wametafuta pete, wametafuta nguvu tofauti za kukamata akili za wanadamu.
Hapa watu wanapoteza maisha, ajali barabarani imekuwa sisi wa Kenya.
Lakini ile siku ya mwisho inakaribia kanisa,
Mara mume ameua bibi na watoto, kisha akajiua.
ile siku ya mwisho inakaribia kanisa.
Tusamehe makosa yetu, tumekukosea.
Everyone prepare, prepare, Messiah is coming.
Oh, tumerudi Jehova, tusamehe mara tena. Kama kijana wa Kenya,
Dhambi imetawala kanisa leo, ukabila ndani ya kanisa, uongo ndani ya kanisa, ulevi ndani ya kanisa, uchawi ndani ya kanisa.
mimi vibaya ujana wangu,
Hakuna kumwogopa tena Yesu Kristo.
mimi nimetembea uchi machoni pako Baba, mimi nimekuwa mwizi, mimi nimeamini, ni mimi nimezini Baba.
Now time is over. Everyone prepare. Time is over. Messiah is coming. Muda na wakati unaenda ukiisha. Wewe mwenye unafuata miujiza, wachana na hiyo njia.
Nimekuwa ngumu, nimekosa Baba, nimeleta usherati Baba
Tubuni na mrudi katika utakatifu. Yesu ni zaidi wa kila kitu.
kanisani, ni ndani ya kanisa kama sio wewe Masia.
Kanisa linakaribia kunyakuliwa, kanisa linarudi nyumbani. Msikate tamaa ya kuendelea kukusanyika kwa ajili ya kujiandaa.
Nisamehe Baba,
Wale wenye matumaini wanaishi wakitubu ya kwamba siku moja hata ubadili mwili wetu wa unyonge na atupe mwili wa kufanana pamoja naye.
nisamehe.
Utamuona macho kwa macho hiyo siku, ukiambia dunia bye bye, ukiambia wenye dhambi, ukiambia serikali za dunia, ukiambia wanasheria, ukiambia wafalme, ukiwaambia bye bye, ukiingia katika uzima wa milele.
Usiniache Baba,
Hakuna magonjwa, hakuna uchawi, hakuna mapepo, yani ni utakatifu. Watakatifu, watakatifu, watakatifu wanamtazama Kristo katika Yohana mlango wa 4 mstari wake wa 24.
nimekuja na nyumba yangu, usikie kilio
Basi Mungu ni roho, wamwabudu wanastahili kumwabudu katika roho na kweli. Ni kunyenyekea mbele za Jehova,
Kumbuka upendo wako pale Kalvari
ni kunyenyekea mbele za Mesaya.
Watu wa Mungu, msihangaike na kuteseka kwa ajili ya maisha mnapitia. Msiteseke kwa ajili mmekataliwa. Msiteseke kwa ajili mnaambiwa. Aliye mkubwa ako juu mbinguni ni Yesu Kristo, anayeweza kupangua kila mipango zote ambazo wanadamu wanapanga juu yako. Ile siku watakuweka kaburini, watafunika mchanga, kisha kila mtu ataenda.
Wako ni
Wakitokelezea wao walio wakupenda, basi watakukimbia. Sasa ni wewe na Yesu. Hiyo siku inapofika, tengenezeni matendo yenu, tengenezeni njia zenyu. Wakati wa Bwana unakaribia. Ni kanisa kujiandaa kukaa katika utakatifu.
Baba,
Hata hii dunia uipendi, iko na mwisho,
nisamehe kwa huruma,
iko na mwisho.
usinipe
Lakini jikazeni hiyo siku mpate kuingia.
usiniache mikononi mwa adui,
Vumilieni, mjitenge na visuri vya dunia. Yesu anakaribia kurudi.
nisamehe Baba,
Yesu anakaribia kurudi. Kaeni katika uvumilivu, kaeni katika utakatifu. Yesu analinda watakatifu. Yesu analinda wenye haki. Yesu analinda wenye imani. Msihangaike na wanadamu, licha wanasema nini, wale wanafanya nini. Inueni macho zenu mtazame Bwana anasema nini, na kulia mbele zake kila wakati, na kutetemeka mbele zake, na kuhuzunika mbele zake, na kutubu mbele zake, wakianguka chini, wakiamka, wakilia, wakiita Yesu nisamehe, ili hiyo siku ikifika wapate kuingia katika umilele.
Wale waliohisi utungu wa Bwana
Yesu anabeba yote kwa ajili yako, nipate kuhubiri,
mbele za Mungu Baba, kuhusu jangwa linalotukumba.
nipate kuliandaa kanisa, niprepare kanisa, nilitengeneze kanisa,
Mara Westgate imetekwa nyara, vifo Baragoi, moto Sinai imemaliza wengi, Mpeketoni watu wameuawa.
kanisa likae mbali na dhambi, kanisa likae likimwogopa Mungu, kanisa litetemeke mbele za Jehova.
Jameni wa Kenya, wapi kama
Watu wa ulimwengu, Yesu anarudi. Time is over. Muda umeisha. Jiandaeni kanisa. Ile siku inakuja, wengi wanaopuuza, wanaosikia sauti wanaipuuza, ile siku watasaga meno, hakuna msamaha hiyo siku inapofika. Heri leo, hata kama ulikuwa muuaji, ukitubu unasamehewa.
Haya yanatendeka kwa ajili
Hata kama ni msharati, ukitubu unasamehewa. Lakini ile siku hakuna msamaha, mtu wa Mungu, maana hakuna wokovu tena.
Nimehubiri pesa
Tengenezeni matendo yenu.
hapa pate pale,
Anakaribia kurudi mwenye kanisa, anakaribia kurudi mwenye kanisa.
kemea kanisa,
Ombeeni zaidi watoto wenu wamjue Yesu Kristo kwa roho na kweli.
mimi
Ombeeni waume zenyu wamjue Yesu Kristo kwa roho na kweli.
sihitaji
Ombeeni wake wenyu wamjue Yesu kwa roho na kweli.
nibuke uso.
Yesu alihubiri kwa kipindi kirefu kwa ajili watu wanaomwamini wakae mbali na hili ziwa la moto. Wamama wamependa mawigi, chakula chao wataki kukiachilia. Hiyo roho mbaya kwa roho yako toa. Penda kila mmoja, mtu wa Mungu. Hii dunia
Mimi kama mama wa Kenya,
siwezi kudanganya kwamba ni nzuri.
mimi nimekosa,
Simama imara, ile siku inakaribia, inatisha, linawaka katika Malaki chapter 4.
ninarudi
Ile siku inakuja na inawaka kama tanuru ambayo itateketeza waovu wote, washarati, wachawi wote watachomeka kwa jina la Yesu.
watoto wangu njia sawa,
Wanadada, lilieni Yesu kwa ajili ya maisha yenu.
kwako kula kumi Baba,
Wengi wameweka mawigi katika vichwa zao, wamemuasi Kristo, wanamhubiri Yesu.
nyumba imekuwa
Mnahubiri Yesu mgani huyu?
mbele zako, ninarudi wangu.
Yesu mgani huyu? Yesu mgani huyu? Maandiko inapinga. Baki na urembo yenye Yesu alikupea ulipotoka kwa tumbo ya mama yako. Wacha kujiongezea vitu kwa mwili wako. Kuona mbingu sio kitu rahisi, si rahisi, si rahisi, sio rahisi, sio rahisi, sio rahisi.
Na ndio unaona watu wanakufa, wanarudi wanaingia kwa watoto wao, wanaanza kuwatesa, maana wakuingia mbinguni kwa ajili ya matendo yao.
Ajali barabarani, wimbo wetu sisi wa
Oh. Roho yangu itashangilia ile siku utakapomwona Yesu.
mwanaume ameua bibi na watoto, kisha akajiua.
Hata kama dunia watu watanichukia, hata kama dunia watanikataa, lakini nibaki kuhubiri habari ya ufalme wa mbinguni unakaribia.
Samehe makosa yetu, tumeudhi. Baba, tusamehe mara tena.
Wale ambao wataamini na watanyenyekea waokolewe roho zao.
Kama kijana wa Kenya, natubu kwako.
Yesu akaambia wanafunzi, endeni mkawaponya, endeni mkafufue wafu, endeni mkawatakasa wenye ukoma, endeni mkatoa mapepo, mkahubiria maskini habari njema, mkiwaambia ufalme wa mbinguni unakaribia.
Ni mimi nimetulia vibaya ujana wangu, ni mimi nimetenda kwetu
Niliwapa bure, endeni mkatoe bure.
ni mimi
Leo injili ni biashara.
ni mimi
Mtu anang'ang'ana anunue kiwanja ya kanisa, lakini mwisho anaenda jehanamu.
mimi nimezini Baba,
Mtu anang'ang'ana analisha pasta, ananunua shuti kwa pasta, mwisho anaenda jehanamu. Maana hajatengeneza matendo, ametengeneza matendo kwa pasta wake, kwa umini wake, mwisho anaenda jehanamu.
tu nimekosa, leta usherati Baba
Matendo ya kanisa leo imekufa.
kanisani, ni nani
Matendo ya kanisa imekufa. Matendo ya kanisa imekufa.
kama sio wewe
Kanisa la Shibale, matendo imekufa. Ile imani ilikuwa kwa kina Petro, kwa kina Abigaili, imani ilikuwa kwa kina Ruth.
Baba?
Leo imeenda wapi? Wamama ni kushindana makanisani, kuvaa mavazi mazuri. Mnashindana kuvaa mavazi mazuri, kushuka vichwa, kuweka mawigi, kupaka kucha, kufanya kila kitu. Lakini ujue ya kwamba unatesa roho, mwisho utalia, utaambia nani? Utajitetea namna gani? Kumbukeni story ya tajiri na Lazaro. Tajiri anasema mnipe ruhusa tu, nipe ruhusa Ibrahimu nirudi duniani.
Nimekukimbilia
Akamwambia kwamba duniani kuna Eliya, duniani kuna manabii, duniani kuna wachungaji watakaofuata na kuelekezwa, hawatakuja penye uko hapo.
nimekuja na nyumba yangu, usikie kilio changu,
Sijui watu wanasoma Biblia gani katika hii dunia. Vitu ambavyo Biblia imepinga, watu wamekatalia, wanasema wameokoka, wanaenda mbinguni. Yesu atusamee kama kanisa. Yesu atusamee kama kanisa.
Kumbuka upendo pale Kalvari,
Yesu atusamee kama kanisa. Yesu asamee wanarika. Yesu asamee wanarika. Yesu asamee wanarika. Maana wanarika wa sasa hawataki maonyo, hawataki kuambiwa. Wakiambiwa ukweli wanasema pastor, baki na kanisa yako. Kanisa sio yangu, mtu wa Mungu. Nimesema hapa ni kwa Yesu Kristo.
Usiyakumbuke makosa yangu,
Ukikuja na kuchonga na kuosha na kuinua vile yeye mwenyewe anataka. Kanisa ndizo zingine zenyu huko.
wangu Baba,
Hapa ni kwa Yesu. Matendo ya hapo, ukimfuata Yesu utabadilika.
ni wa ajabu,
Licha utakataliwa, utateseka, lakini Yesu atakuja kukuinua.
urehemu nchi yangu Baba,
Na Yesu atakuja kurejeshea vyote vilivyopotea. Atakuja tu kwa wakati wake.
natubu kama Mkenya Baba,
Kaeni katika utakatifu, kaeni katika umoja, kaeni kwa uvumilivu, watu wa Mungu, kaeni kwa amani.
usikie kilio changu
Mtumishi, karibu katika madhabahu, karibu katika madhabahu, karibu katika huu mlima, karibu katika huu mlima kwa jina la Yesu Kristo.
unisamehe kwa huruma, usinipite Mungu wangu, usiniache mkono.